Tunalo jengo la EMD kama mnavyoliona. Jengo hili mwanzoni halikuwepo, tulikuwa tuna vyumba vitatu vilikuwa vinahudumia wagonjwa wa nje, lakini baada ya kupata jengo hili lina vyumba vinne vya madaktari, lakini kuna vyumba vitatu ambavyo vinatumika kwa ajili ya huduma za dharura za papo kwa papo. Jengo hili na katika vyumba vyote hivyo limewezeshwa vifaa tiba vya kisasa kabisa. Kuna cardiac monitor ambazo zitakuwa zinaangalia mapigo ya moyo ya mgonjwa, shinikizo lake hilo la damu, oksijeni yake inayozunguka mwilini, na baada ya hapo wataendelea na matibabu mengine. Na kama mlivyoliona ni jengo kubwa, ni jengo zuri. Kwa wakati mmoja tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa takriban 35 hadi 40. Lakini mwanzoni tulikuwa na vyumba vitatu ambavyo ilibidi wasubirishane, baada ya watatu wanaoingia then watatu. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda na ilikuwa inapelekea wagonjwa kukaa kwa muda mrefu kabla ya kukamilisha shughuli zao zote za matibabu.
Jina langu naitwa Ali Rashidi, ni mkazi wa Seed Farm. Nimefika hapa hospitali, nashukuru Mungu kwa madaktari wametupokea vizuri na wametutolea huduma vizuri. Hatuwezi tukadanganya. Huduma ya saa hizi na kipindi cha nyuma, ya saa hizi imeboreshwa vizuri sana. Tofauti na jengo hili kwa kipindi jengo la kwanza lililopita, kwa kipindi kabla hawajaboresha. Saa hizi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutufanyia maboresho ya jengo hili na kuwaleta madaktari ambao wale wanajielewa. Kwa na kipindi hicho tulikuwa tunasema tukifika mgonjwa tunaweza kulundikana kule bondeni, tunaanza kulundikana kule, wengi wanakuja, lakini saa hizi hamna foleni, hamna cha nini. Tukifika tunahudumia kwa haraka, tunaondoka kwa haraka.